Imagine unatoka shamba huko au mkoani huko, unadondoka hapa Dar es Salaam, unakutana na mtoto Paula Kajala Masanja. You see? Unakutana na nani? Paula Kajala Masanja. Unasema, oh Mungu wangu, oh I'm such blessed to meet this innocent queen. Oh Mungu wangu, nimebarikiwa kweli kukutana na kamalaika kama haka. Oh, asante Yesu. Huku na huku kaanzisha mahusiano. Hujui background yake, hujui alizaliwa na nani, alilelewa wapi, kwa sababu today's relation hatunaga kujua hilo babu. Sisi hatunaga kujua kwa sababu tuna msemo wetu tunasema kuku ukimjua sana hutamla nyama. Yeah, this is our new proverb of today's generation. Hatutakagi kujua mambo mengi kama wazee wetu zamani. Wazee wetu ukitaka mwanamke buda, wanajua, wanakuambia nenda pale. Uko ule wanawake wanafanya kazi, uko ule they have the characteristic of each and every society. You know what I'm saying? Kwa hiyo wazee wanakulead vizuri kabisa, usiende pale. Maybe uko ule ni malaya, uko ule ni wa, they know each other's society. Lakini today's we don't care, motherfucker. We just fuck it up anywhere, anytime. Sasa wewe ukamchukua zako Paula, mkaanza bata lenu kama mahusiano. Sawa bana, hujataka kujua mambo mengi wala nini. Ukitaka kujua je, aka kamalaika ka angel kalizaliwa na angel, kwa sababu malaika anazaa malaika buda, malaika azai malaya, malaya anazaa malaya, malaika anazaa malaika. There is no inter ratio between malaika and malaya. There is no, hatunaga kitu kama hicho. Hilo lazima tuelewane. Ukagrab ka Paula kako huku na huku katikati, mambo yakadondokea, things fall apart. Wazungu wanasema hey, kivipi things fall apart? Inakuwa kuwaje aka kama malaika kanakuwa kamalaya au kanakuwa hivi na roho mbaya hivi, kanakuwa kachafu hivi? That's wrong. Kwa nini unaumiza kichwa? Aka kamalaika kwa nini kako hivi? Why? Unaja ku trace back, unakuta kamalaika kalizaliwa na malaya, so kamalaika kalikuwa sio kamalaika, ni kamalaya. It's like this, ladies and gentlemen. Siku zote malaya anazaa malaya. Boy, look, Paula straight to the point, anaenda kuwa kama mama yake. Lazima awe na tabia chafu kama mama yake, kwa sababu hebu angalia, wewe unafikiri Paula anajifunza nini kwa mama yake? Unafikiri anajifunza nini? What actually is she learning from her mom, which is gonna help her in the future? There is nothing which is she's learning from her mom. Iko hivi, practically, fanya simple research. Practically, mwanamke mwenye mtoto mdogo mmoja ni kama hana mtoto. Yaani bora hata asingezaa yule mtoto mmoja. Hii case study nyingine itakuja kuwapeni. Na ndio maana Ulaya, Western is collapsing because of this behavior, birth control. Sababu kwanza kikawaida, alafu kumbuka Paula is single raised, eh? Yaani wale wanawake watoto waliozaliwa bila father figure, hana father figure. Hana father figure. Father figure ni ile hali ya mtoto. Father figure sio mpaka baba yake, sababu ya baba yake yuko hai, nani? Majani yuko hai, lakini doesn't matter kwamba Paula ana father figure. Paula hana father figure, sababu father figure ni ile hali mtoto unaamka kila siku asubuhi, kuna mtu unamsalimia shikamoo baba, kama ni mama, mother figure, shikamoo mama. Ile Paula hana. Katika malezi ya Paula ni wanaume wangapi kaletewa na mama yake kuitwa baba? Anza na baba yake Majani, Kuna yule yuko jela, ana baba yake mwingine yuko jela. Haya, huyu Makonde used to be his dad, isn't he? Yeah, her dad, I'm sorry. Bro. Ah, so crazy. Anyway, point ni kwamba boys, ladies and gentlemen, ama uhusiano, we cannot change black to be white or white to be black. Malaya atazaa malaya. Yes, ndivyo itakavyokuwa. Na malaika atazaa malaika. Paula is going to be just like her mom, selling pudesh, anauza pudesh kama mama yake. Sasa Kajala na biashara gani mjini kama sio anauza pudesh in the name of mchumba? Hey, oh man. Kauza pudesh kwa Makonde kapata what is that? Range Rover isn't it? Dream car. Angefanya kazi gani anunue gari kama ile? Tuelimike, tusio wasomi. Kwa ushauri wangu, unavyotafuta mchumba, girlfriend, dem, kidogo go back, angalia historia ya huyo mtu kidogo. Tuache haya maswala, oh, kuku ukimchunguza sana huwezi kumla nyama. Bro, we are killing ourselves, tunajua wenyewe. Chunguze kidogo huyo kuku bro. Sikuta na kideri, sikuta na ugonjwa. Kuna mafua kuku, kuna mafua ndege siku hizi ambayo yanawa affect kuku. So you just get a kuku, umechinja, umekula, tayari umepata ugonjwa wa kuku, si ndio? Trace back kidogo ujue huyo kuku kweli ni Sio mchafu sana. Okay? Yeah, turudi nyuma. Let's not, kuna methali nyingine doesn't work. Yeah, kuna methali nyingine hazifanyi kazi kabisa kwa kizazi chetu. Yeah, that's my advice. Hawa kuku kabla hatujawala tuwachunguze. Sio kila kuku anafaa kuliwa. Kuku wengine tuwachunguze, yes, tuwachunguze. Tuwachunguze hawa kuku. So mtu kama Paula ni lazima atakuwa kama mama yake au mchafu zaidi ya mama yake. Believe me, you gonna witness, mtaona wenyewe.